السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين. أما بعد أيها الأحبة الكرام، kwa mara nyingine tunakutana katika halaka ya 39 kwenye kipindi chetu cha daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam. Amma aslu hadithina al-yawm fa'inda Muslim من حديث عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها، أو كما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم. Mtazamaji mtukufu wa Kiislam, ikiwa mapokezi yetu ya leo yamehifadhiwa katika Sahihu Muslim kutokamana na mapokezi ya Aisha Ummul Mu'minina, mama yetu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye na wazazi wake na ndugu zake. Amepokea kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rak'ata alfajri, rakaa mbili za sunna ya alfajiri, khairun min ad-dunya, ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko dunia, wama fiha, na viliomo ndani yake. Allahu akbar. Billahi alaika, ninakuapisha mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, dunia hii ya leo ni vitu vingapi ambavyo kwamba viko ndani yake? Bila shaka ni vingi sana, lakini pamoja na wingi wa vitu vya duniani havina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya rakaa mbili za sunna ya alfajiri. Niko wapi mimi na wewe kutokamana na rakaa mbili hizi za sunna? Na yamekuja mapokezi mengine yenye kutuonesha kuhusiana na kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rakaa mbili za sunna. Ukienda katika Sahihu Muslim utaipata hadithi Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema Abu Huraira, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi rak'atay al-fajr qul ya ayyuha al-kafirun wa qul huwa Allahu ahad, au kama thabata anhu radiyallahu anhu. Asema Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma katika rakaa mbili za alfajiri. Kwenye rakaa ya kwanza akisoma baada ya alhamdu akisoma qul ya ayyuha al-kafirun, na katika rakaa ya pili akisoma baada ya alhamdu qul huwa Allahu ahad. Bali yamekuja mapokezi mengine kwa Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie na baba yake. Vile vile yamehifadhiwa kwa Imam Muslim. Asumulia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqra'u fi rak'atay al-fajr fi al-ula minhuma qulu amanna billah wa fi al-akhirati minhuma amanna billahi washhad bi anna muslimun, au kama thabata anhu radhiyallahu anhuma. Yamekuja mapokezi mengine kwa Imam Muslim kutokamana na mapokezi ya Abdullah ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma katika sunna ya alfajiri kwenye rak'a ya kwanza qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Suratul Baqara aya ya 136. Alikuwa akisoma aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika raka ya kwanza ya sunna ya alfajiri, na raka ya pili alikuwa akisoma amanna billahi washhad bi anna muslimun, akikusudia aya ya Ali Imran aya nambari 52 yenye kusema falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala alhawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. Ali Imran aya nambari 52, akisoma aya hii katika raka ya pili ya sunna ya alfajiri. Hii ndio sunna ambayo kwamba iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na sunna ya alfajiri. Tuko wapi mimi na wewe kutokamana na sunna kama hizi? Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie tawfiki ya kuweza kudumu na ibada zake na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam hadi siku ambayo kwamba tutakwenda kukutana naye ili hali akiwa iko radhi nasi, hakika yake ni muweza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.